Umegusa sana kwenye uwazi wa hisia na mawazo na fikra, labda na mipango mipango hivi.
Ndio. Ndio.
Uwazi huu naona umebaki sana uko binafsi, yani uko binafsi ya baina ya watu wawili, lakini kuna uwazi wa mambo mengine, kuna ulazima
Ndio. Ya mambo mengine kama yapi?
katika maisha, harakati na mambo yote.
Yes, ndio kuna hiyo tunaita social openness, uwazi wa kijamii. Ndoa ni taasisi ambayo wakati mwingine haiwahusu mke na mume tu.
Ndio,
Kuna changamoto nyingine nyinyi hamtaziweza. Kwa hiyo tukisema uwazi wa kijamii, yako baadhi ya matatizo yawasilishwe kwa watu wengine kwenye jamii wenye hekima na busara wakusaidieni. Kuna uwazi hata katika masuala yako ya kazi, hayamuhusu mume wala mke, binafsi yako unaweza ukaenda ukamweleza tu mwenzio. Umeelewa vizuri eh?
ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo yote hayo yanaweza kusaidia. Kuna uwazi mwingine unaweza uka social learning tu ukatumia theory ya Albert Bandura ukajifunza kutokana na wengine wenye mafanikio. Zote hizo tunasema ni aina za uwazi. Mwisho, communication openness, uwazi wa kimawasiliano. Na hapa tunatakiwa tusikilizane. Ni mwiko mwenzio kuingia hajamaliza ukamuinterfere, hajamaliza ukamwingilia, hiyo nayo ni na haya yote tunakumbana nayo katika ndoa zetu. Unaweza wakati mwingine ukajikuta kwamba wewe ni mwanasaikolojia, wewe ni shekhe, wewe ni mtatuzi wa migogoro ya watu, lakini amini usiamini, inawezekana wewe kutokana na changamoto uliopitia ukashindwa kujicontrol. Ndio ile lugha inasema mganga.
Hajigangi.